Baba Askofu yeye tu kama yeye ndio hatakuwepo hapa kimwili, hatakuwepo tena duniani kimwili, lakini jina lake litaendelea kutangaza yale makuu aliyoyafanya. Jina lake litaendelea kutangazwa, jina lake litaendelea kusemwa. Wale wachungaji ambao kawafundisha, maaskofu pia kawafundisha, zaidi ya watu 200 kawafundisha, wamepitia mikononi mwake. Ni hazina kiasi gani ambayo ameijenga, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ni mtu katika maisha yake yote. Tumesomewa kwamba hata alipoajiriwa serikalini baadaye huko mkoani Mara, alikuwa bado ana wito. Alijigundua, mimi bwana, huku sio sehemu yangu. Akaamua kwenda mahali ambapo alijua kwamba ndio eneo lake la kwenda kumtumikia Mungu. Hii inadhihirisha kwamba katika kitabu cha Injili ya Yohane, Kristo anauliza ni mtume nani? Yeye kumbe aliitika akasema, nitume mimi Bwana, ili akatekeleze mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo niseme kwamba yeye baba askofu hayupo, lakini kukutana kwetu hapa, tuondoke na kitu ambacho kitatubadilisha katika maisha yetu. Tuondoke na kitu ambacho tutaweza tukakitumia katika maisha yetu ya kila siku tunayoyaishi. Upendo ambao amekuwa nao, lakini kuacha alama katika shughuli alizozifanya. Anaondoka akiwa ameacha alama.
Na waombolezaji wote niwape pole sana kwa niaba ya serikali ya halmashauri ya wilaya ya Geita. Sisi kama viongozi tulipokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa, tukafikiria sana. Msiba huu baba yetu ameondoka, lakini tukaangalia kiongozi mkuu wa AICT sasa hivi anatoka Geita. Kama serikali tukasema msiba huu ni wa kwetu. Wamenituma salamu viongozi wetu, mkuu wetu wa mkoa Rose Sinyamule, lakini na mkuu wa wilaya William Shimo, ambaye yeye ni muumini wa kanisa hili la AIC pamoja na mimi, lakini kwa majukumu alionayo ya kiserikali amebanana, hakuweza kufika. Niseme nawapa pole sana kwa niaba wafiwa wote na mchungaji ambaye tunaye Geita, baba pole sana.
Mwokozi wetu. Kwa kweli, kwanza napenda kusema pole kwa familia ya Askofu Nungwana. Ni mzigo mzito kubeba ujumbe huo, lakini kama unamfahamu Askofu Nungwana, asingependa tulie sana, kwa sababu yeye alikuwa na imani ya kukutana na Mungu wake, wala hakuwa na shaka wala hofu. Mimi sitaki kusema mengi kama nilivyoambiwa na katibu mkuu, lakini ninachoomba ushuhuda na maisha ya Askofu Nungwana iendelee kuongea na wewe. Amen. Maana aliishi maisha ya kuiga na alikuwa na hamu kuona injili iende kwa wale ambao hawajafikiwa. Kwa hiyo naomba sana hizo sauti isinyamazishwe, ziendelee kuhubiri maishani mwako na kusukuma wewe kufanya kazi ya Mungu hadi mwisho wa dunia. Bwana apewe sifa.
Nasimama hapa kwa niaba ya Alliance Mission Ujerumani nikiwa mwakilishi na wote wanawakumbuka. Mengi nimeandika kwenye bahasha, mtaikuta, mtasoma baadaye. Kwa hapa napenda kusema tu wanamkumbuka baba kwa jinsi alivyokuja Ujerumani, amealikwa 2014 Akiwa anahudhuria sherehe ya Jubilee ya miaka 125 ya mission. Na wanamkumbuka kwa unyenyekevu wake. Alitoa neno la Mungu, alionyesha ana mzigo mkubwa kwa ajili ya Ukristo bara ya Afrika na kueneza Injili, na hii imewagusa wengi. Leo tuko pamoja nanyi, tunawapa pole pole sana, tuko pamoja nanyi, na ninapenda kusoma mstari moja wa Yohana sura ya 14 wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mnao makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Bwana ndiyo anatuunganisha katika huduma yake, na pamoja na kufiwa, kinachotuunganisha ni tumaini la baadaye kwamba siku moja tutaonana tena.
Mimi naitwa Connery au Mama Gerard. Sisi ni missionary kutoka Afrika Kusini. Organization yetu inaitwa Petra Institute kutoka Afrika Kusini kwa ajili ya watoto. Na leo nimeleta tu pole kwa familia na kila mtu hapa kutoka sisi sote, familia yangu na organization yetu. Poleni sana. Mimi naitwa Connery au Mama Gerard. Sisi ni missionary kutoka Afrika Kusini. Organization yetu inaitwa Petra Institute kutoka Afrika Kusini kwa ajili ya watoto. Na leo nimeleta tu pole kwa familia na kila mtu hapa kutoka sisi sote, familia yangu na organization yetu. Poleni sana.
Kanisa kisimamiwa na Askofu Mkuu pamoja na waheshimiwa wote, ukuu wa wilaya yetu ya Magu, ukuu wa wilaya ya Busega, pamoja na katibu mkuu wa kanisa letu, pamoja na kamati zote, lakini na Wakristo kwa pamoja, tunawashukuru sana kwa jinsi mlionyesha moyo wa kujali, wa kutaka baba yetu awe na afya, lakini Mungu amempenda zaidi. Tunapenda kusema asante kwa ushirikiano wenu pamoja na maombi na mali zenu ambazo kwa kweli mlizotoa kwa ajili ya baba yetu. Pamoja na hayo, nipende kusema kwamba familia ya Baba Askofu Daniel Nungwana inashukuru sana kwa faraja yenu ambayo umeitoa tangia msiba utokee. Kwa kweli kama kanisa tulikuwa na moyo wa furaha kwamba baba anarudi nyumbani. Nakumbuka tarehe 25 nikiwa kwenye huduma kule Kakola, Baba Askofu Mkuu alinipigia simu kutaka kujua tu taratibu zimekaaje, kwa sababu tulikuwa na excitement kwamba baba anarudi. Nikamwambia baba anarudi, lakini kwamba kumbe baba alikuwa anarudi kwa Baba Mungu wetu. Mungu apewe sifa.